Salaam.
Baadhi ya wananchi katika kata ya Bweranyange wilayani Karagwe mkoani Kagera wameitaka kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo kuwasaidia kuwarejesha wanaume waliozikimbia familia zao kufuatia ukame wa muda mrefu uliosababishwa na ukosefu wa chakula.
Baadhi ya wananchi hao, wengi wao wakiwa ni wanawake, wamesema wamelazimika kubeba mzigo mkubwa wa kulea familia huku watoto wakiacha shule ili kujitafutia chakula na hivyo kurudisha nyuma maendeleo ya kitaaluma. Taarifa zaidi na Charles Mwebea kutoka Kagera.
Baadhi ya wakazi wa vijiji vitano katika kata ya Bweranyange wilayani Karagwe mkoani Kagera wakiwasili katika shule ya sekondari Kawela ili kupatiwa msaada wa chakula kutoka katika taasisi isiyo ya kiserikali ya Tumaini Fund iliyo chini ya kanisa la Anglikana Tanzania. Baadhi ya wakazi wa kata hiyo wanalia na suala la kukimbiwa na waume zao baada ya ukosefu wa chakula kukithiri katika eneo hilo, huku hali ya kitaaluma kwa wanafunzi ikidaiwa kwenda mrama kutokana na hali mbaya ya njaa.
Wanaume wetu wapo, lakini wameshatuachia mafamili. Sisi tunateseka na watoto tukiwa wanawake wenyewe tu, na sisi tukisema tuache watoto, watoto watafariki na njaa.
Ngira magumu ni sana nkona baja kora nk'imizizi.
Anaishi kwa kutegemea kazi za kibarua, na kulingana na hali ya iliyopo sasa, hata ndizi hazipatikani shambani, wanatumia ndizi chungu. Lakini hata sasa ni shida kwa sababu ila maharage kwa sababu yameanza kukomaa, wanakula maharage tu.
Perezi utondore nimbateko timba twanka ne barya.
Kule kulala njaa na kushinda njaa, ikaonekana watoto wafanye nini? Waache shule. Na mimi mpaka sasa wengi wananifahamu, sijiwezi.
Mkuu wa wilaya ya Karagwe Godfrey Mheluka anawataka wananchi katika maeneo yote yaliyokumbwa na ukosefu wa chakula katika wilaya hiyo kuanza kupanda mazao yanayostahili ukame walau nusu eka kwa kila kaya ili kwenda sambamba na mvua zilizoanza kunyesha baada ya ukame wa muda mrefu.
Kwa kuwa mvua inanyesha, tusiendelee kusubiri chakula cha kupewa. Kuanzia leo naagiza kila mwananchi awaye yote ndani ya wilaya ya Karagwe ni lazima awe na nusu eka ya mazao ya muda mfupi, ikiwemo mihogo, ikiwemo viazi vitamu, yakiwepo na magimbi. Hiyo ndiyo njia sahihi ya sisi kupona.
Mratibu wa taasisi ya Tumaini Fund iliyogawa msaada wa tani 6 za mahindi kwa wananchi hao, Ines Irunde, anasema uamuzi wa kugawa chakula umezingatia hali mbaya iliyokuwepo katika kata hiyo.
Na kwa maana tumeenda katika halmashauri na tukawa tumeuliza maeneo gani ambayo yameathirika zaidi, na kwa tumeambiwa kwamba hili ni eneo mojawapo na maeneo mengine tumeshagawa ambayo yameathirika zaidi.
Taasisi hiyo ya Tumaini Fund inatoa misaada mbalimbali ya kijamii kama vile elimu, maji na afya katika wilaya za mkoa wa Kagera pamoja na wilaya ya Chato mkoani Geita. Charles Mwebea, TBC, Kagera.